Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumsifu Allah na kumshukuru na kutaka rehma na amani kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaingia katika swali la tatu. Swali la tatu anauliza, kaifa tadhbitu alfatatu alkafifatu iddataha fi alhaidh wa kaifa ta'rif waqta tuhriha wa kaifa tutabiku qaidata alintidhar. Vipi atadhibiti mwanamke kipofu, binti ambaye ni kipofu, vipi ataweza kudhibiti ida yake katika hedhi, hesabu yake, kwamba yeye ni kipofu. Sasa atawezaje kudhibiti hesabu na atajuaje wakati wake wa kutaharika? Na kuna kanuni inaitwa kanuni ya intidhar. Kanuni ya intidhar ni kanuni ya kusubiri, kwa mwanamke siku za hedhi zinaisha, alafu anaendelea kutokwa na vitu vingine. Sasa badala ya kwenda kukoga anatakiwa asubiri. Sasa huyu mwanamke ambaye ni kipofu, vipi yeye itakuwa hali yake katika wakati kama huo? Anasema jawabu, yumkinuha an tasta'ina bi ummiha fi ma'rifati sifati alhaidhi mathalan. Anaweza kutumia mama yake msaada ili kujua sifa za hedhi, kwa sababu si haoni, naambia ni damu nyekundu sana inayofanana na nyeusi, ataionaje? Kwa anaweza kutumia mama yake ama mtu wake wa karibu ambaye anamwamini, sawa, akamfahamisha ili akajua, kwa sababu yeye ni kipofu, macho yake yanashindwa. Basi katika kesi ya kujua sifa anaweza kumtumia mama yake. Ama kuhusiana na hesabu, sawa, kuhusiana na hesabu jambo rahisi, kwa sababu damu inapotoka tashur, anakuwa anahisi. Kwa kuwa anahisi damu inavyotoka, kwa ni rahisi kwake yeye kuweza kudhibiti hesabu. Kwa hiyo akishajua sifa kwa kufahamishwa, basi anaweza kuwa wakati zinatoka zile damu atakuwa anapata ile hisia, umenifahamu? Na wakati inapoondoka pia, yani wakati nuzulihi, wakati irtifaihi, atafahamu. Kwa hiyo atajua kwamba damu ya hedhi inatoka, na atajua damu ya hedhi imefanyaje, imeisha, sawa. Lakini vile vile anaweza kujua vile vile kwamba siku zangu zimeisha kwa kutumia hisia kama kunusa, ikiwa ni mwanamke ambaye anatoharika kwa qissat albayda. Qissat albayda ni ule ute mweupe, kwa sababu kutoharika ima ute mweupe ama ukavu ama kumalizika siku za nini za mwisho za eda, za mwisho za hesabu ya hedhi ambayo ni siku 10 kwa kauli ya wanachuoni wengi. Kwa hiyo mwanamke anaweza kutaharika kwa kutoka ute mweupe au kwa kuona ukavu au kwa kukamilika siku 10. Sawa. Sasa ikiwa yeye anatoharika kwa kuona ute mweupe, manake anaweza kwa kutumia kunusa, akakamata, akagusa, akanusa, akajua hii tayari ni, kwa sababu ile na harufu yake, akajua hii tayari si hedhi tena, imemalizika. Na kama ni ukavu atajua, kwa sababu ataona sehemu imekuwa nini, sehemu yake imekuwa kavu. Na kama ni siku 10 zimepita, ni rahisi kwake kujua. Sawa. Na hakuna ugumu katika kanuni ile ya kusubiria, kwa sababu damu ya hedhi inajulikana na nyingine haijulikani. Damu isiyokuwa ya hedhi inajulikana, damu ya hedhi inajulikana na damu isiyokuwa ya hedhi pia inajulikana. Kwa hiyo kisha kuwa yeye anafahamu sifa za damu ya hedhi yake tu na anajua siku zake, maana yake ni rahisi. Siku zake zitapofika atajua hapa siku zimeisha. Umenifahamu? Kwa kuendelea kutoka damu atajua ile sifa hii ni damu ya hedhi, kwa sababu tayari ni mtu anaifahamu damu yake. Kikubwa yeye ni kufahamu damu yake kwa kutumia msaada. Alafu baada ya hapo kutoharika kwake atafahamu kwa kunusa, kama ni qissatul baydha ule ute mweupe, au ukavu, atahisi ukavu, au siku 10 zitapita. Sawa. Na mambo mengine haya ya kusubiria au nini, kwa sababu kishafika damu ya mwisho ya hedhi, ikitoka yale maji kama si hedhi atajua, sababu ile maji mengine yanayotoka tofauti na hedhi, utokaji wake ni tofauti na utokaji wa nini wa hedhi. Ni jambo la kawaida, kila mwanamke anajua hii sasa hivi ni hedhi. Kwa hedhi wakati mwingine inakuwa na sifa kama moto kama hivi. Tu maana mwanamke tofauti na mwanamke mwingine, hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu kila mwanamke ana sifa zake, lakini atajua kwa damu yangu hii si hedhi. Baada na hasa baada ya siku zake kufanyaje kumalizika. Kwa mwanamke kipofu ana hali kama hizo, na msaada wa jawabu ni huo.